Yangu. Lazima tujifunze kufuata maongozi yake Mungu, kama vile Eliya anasema hivi, nimefanya haya mambo kwa neno lako, sio kwa neno langu, wala kwa namna wala kwa hisia. Eliya hakusimama mbele ya manabii wa Baali kwa hisia, kwa hasira au kwa mwemko. Hapana, alikuwa anafanya hivyo kwa sababu Mungu alikuwa ameshakwisha kuzungumza naye. Kila kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa katika maongozi ya Mungu, na ndio maana nasema nimefanya haya kwa neno lako, maanake kile ulichoniambia Mungu nimefanya, na ni makusudi tu ili moja, ili watu watoke njia panda, badala ya kuanza kufikiria Baali au ni Yehova. Unaona, Eliya anawakaribia watu baada ya kuwa wamekusanyika, anawaambia kama Yehova ndiye Mungu basi mchagueni, lakini kama Baali ndiye Mungu basi mchagueni. Baada watu wamemwangalia, watu wamemtazama, hawana uchaguzi wowote. Kwa sababu nini? Wamechanganywa, wamekufa, wamepoa, wako njia panda, hawaelewi nini wachague kwenye maisha yao. Kuna wakati mtu anakaa njia panda, yawezekana na miaka 10 uko njia panda, umeshindwa kufanya maamuzi. Hello? Yawezekana miaka 5 uko njia panda, umeshindwa kufanya maamuzi. Fanya maamuzi leo, chagua nini kila kiongozi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Anazungumza leo Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 10. Si kwa sauti za namna nyingi. Na anasema kama nisipoijua maana ya sauti ile, mimi nilikuwa mjinga katika maisha yangu. Maana kila sauti ina maana. Kila kitu kina maana yake. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapojifunza juu ya maongozi ya Mungu, Eliya anawaambia wale watu wamkaribie, wakamkaribia Eliya. Wale wana wa manabii walikuwa wengi, na sio kwamba Baali hakufanya miujiza. Kwa nini aliwageuza Israeli? Ni kwa sababu kulikuwa na miujiza pale. Sawa, umenielewa? Wale manabii walikuwa wanawatabiria watu kama vile leo unabii haupo kwa ajili ya kufuata mwelekeo wa mtu, bali upo kwa ajili ya kufuata mwelekeo wa kimungu. Hiyo ndio kazi ya unabii, kuelekeza watu katika namna ambavyo Mungu anavyotaka watu waende, watu watembee, watu wamfuate Mungu, watu watembee na Mungu, watu wafuate maongozi ya Mungu. Manabii wote waliotutangulia wote walikuwa wanatoa mwelekeo wa namna ya maongozi ya Mungu, lakini sio kuambia watu habari za mafuta na maji na kubarikiwa, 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 kubarikiwa. Unajua kwa nini vitu hivi vimetokea? Kwa sababu maandiko lazima yatokee, maandiko lazima yatimie, ya kwamba siku za mwisho yamkini watu watapotea, wataiacha njia ya kweli, watafuata imani za uongo. Ni kwa nini?